Hiyo. Shilo, mko wapi Shilo? Wapigie makofi bwana, wameanza vizuri. Oh yes. Ate. Ehe. Revival choir, mjiandae kibao moja. Unajua nyinyi ndio mnazindua. Tukiingia utoaji wa wageni wa heshima kibao moja. Ndio tukule mchele. Wapigie makofi wa mshangwe na vigelegele bwana.
Ikawa yule maskini kafa akachukuliwa malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu.
Wewe tokea mbele uimbie wimbo bwana, wacha mchezo. Nani anaimbia?
Tajiri naye akafa akazikwa. Ikawa yule maskini kafa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Tajiri naye akafa akazikwa. Lazaro mbinguni, tajiri kuzimuni. Lazaro mbinguni, tajiri kuzimuni.
Wapi shangwe na vigelegele bwana? Wacha mchezo bwana.
Akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake, akasema, "E Baba Ibrahimu, mtume Lazaro nchoke ncha ya kidole chake majini aburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto." Basi kule kuzimuni aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake, akasema, "E Baba Ibrahimu, mtume Lazaro nchoke ncha ya kidole chake majini aburudishe ulimi kwa sababu ninateswa katika moto."
Alafu mnaweka mandoido bwana, wacheni mchezo. Mnaweka mandoido kwa wimbo ama niaje? Yes. Weka mandoido kama huku. Kitu kama hiyo, kitu kama hiyo. Oh yes, oh yes. Kasimu hapo uko sawa, uko sawa. Yes, kitu kama hiyo. Wapi shangwe na vigelegele bwana? Wimbo inakwenda hivyo, iko sawa, mko sawa. Sasa inazidi mo. Ndio mwinda onake. Mwasya wa simu.
Ibrahimu akamwambia, wewe ulipokea duniani, lakini maskini Lazaro yeye alipokea mabaya duniani.
Kwa nani ameimbia wimbo? Nani ameimbia? Wacha kutuenjoy wewe. Na mchezo wa.
Unaangalia wewe sasa unateseka huko kuzimuni, lakini Lazaro yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe.
Yuko hapa sasa bwana. Mungu anamuinua hivyo. Wapi shangwe na vigelegele bwana?
Vya simiti, hizo vya simiti.
Ukose
Hizo vya simiti.
Bwana, tafuteni
Wapi shangwe na vigelegele? Wanajiita Mombasa Road Kiswahili Choir.
Oh, na mengine yote, na mengine Baba, ya dunia, ya dunia, ila mbingu hamna. Yani faida, yani faida dunia.